Kila siku wanafunzi. Leo tumezika mtoto, juzi wamezika mtoto mwanafunzi cha ng'ombe.
Ni vilio vya wananchi katika mtaa wa Mwaja, Chinangali Bondeni jijini Dodoma, ambapo wameamua kuzuia magari na kujichukulia sheria ya kujenga matuta mawili bila kushirikisha mamlaka husika baada ya kuchoshwa na ajali ya watoto wa shule kugongwa mara kwa mara katika eneo hilo licha ya alama za usalama barabarani kuwepo katika eneo hilo. Baadhi ya wananchi hao wamesema mara baada ya kutoka kumzika mtoto wa darasa la pili shule ya msingi Chinangali aliyefariki dunia Julai 27, 2022 akiwa anatibiwa matibabu hospitali ya Benjamin Mkapa aliyegongwa na pikipiki Julai 16 mwaka huu eneo hilo. Wamesema baadhi ya waendesha bodaboda wamekuwa hawaheshimu michoro ya alama, hivyo wamesema njia sahihi ni kuweka matuta ili vyombo vya usafiri viwe vinapunguza mwendo.
Mimi Monica Paulo Shambi nakaa mtaa wa Mwaja. Kilio changu nalia, watoto wanafunzi wanakufa sana, wanagongwa na mapikipiki. Hadi watu wakubwa tunazika watu kila siku wanafunzi. Na leo tumezika mtoto, juzi wamezika mtoto mwanafunzi cha ng'ombe. Uamuzi si tumeamua. Mapolisi wamekuja wametuambia tumeweka bounce, wametuambia tubomoe. Tubomoe kwa ajili gani? Hatuelewi. Tumeamua, tumekataa kubomoa. Tumeamua kujenga, tuweke matuta tena mawili. Labda itakuwa solution. Natoa ujumbe, naomba serikali itusaidie, waje hapa, waje waweke matuta, watoto wetu wapite kwa amani. Kwa nini watoto wetu hawaji kwa amani? Tumechoka, tunaomba serikali tusikilize, tumechoka tena, tumechoka.
Majina naitwa Emmanuel William Jacobs, niko hapa Dodoma, mtaa wa Chinangali, lakini kuna changamoto ambazo zinatutokea hapa na serikali haitufanyii kile kitu ambacho sisi tunakihitaji. Tulishaomba kwa mara ya kwanza, tukaomba kwa mara ya pili na tukaomba kwa mara ya tatu, lakini serikali hamna kitu ambacho imetufanyia. Ila sisi kama sisi tulikuwa tunaomba Mheshimiwa diwani, mbunge atusaidie sisi hapa. Kama sisi ni wanafamilia, tuna familia zetu, watoto wetu wanaumia, wanataabika, wanapata shida, wanapata ajali, wanakufa. Lakini sisi hapa tunasema kwa kina, blaza, nazungumza kwa kina blaza, hakuna kitu ambacho kinaweza kaendelea hapa. Kwa sababu gani? Watoto wanakufa, sisi tunaumia. Blaza, niseme kwa kitu kimoja, serikali ituangalie, ituangalie. Sisi hapa tuna watoto, watoto wetu wanasoma shule ambazo ni lazima uvuke barabara. Hatuna mtoto ambaye anaweza kaenda kusoma Martin Luther, hatuna mtoto wa kwenda kusoma Ignatius. Sisi hapa tunasomesha watoto shule zetu za Changanyikeni. Mimi mwenyewe nimesomea shule ya Changanyikeni, mwanangu hawezi kwenda kusoma Ignatius, hawezi kwenda kusoma Martin Luther, hatuna hela, mtaji wetu sisi ni mdogo. Blaza, tunahangaika sisi hapa, nendeni mkatuangalie. Hatuwezi kuweka matuta sisi kama sisi. TARURA wapo, kuna watu mbalimbali ambao wanajitokeza kupata tenda za barabara, wanapewa mahela mengi, lakini barabara zetu sisi hapa hazifanyiwi kazi. Blaza, mimi nasema kitu kimoja, mbali ya kutuwekea zebra, mmetuwekea zebra sawa, tunashukuru, lakini zebra anagongwa mtoto kwenye zebra, hakuna tuta mbele, hakuna tuta nyuma. Zebra hiyo, zebra ni zebra aina gani? Labda ni zebra ya kusema kwa Mwenyezi Mungu atatusaidia watoto wetu. Sasa hivi ni matukio zaidi ya 6 yashatokea hapa. Tena si zaidi ya, yani zaidi ya 6 yametokea hapa mtaani, si ndio? Watoto 7, watoto watu wazima, inaweza ikafikia idadi ya watu 7 wamefariki kwa hapa. Hakuna uongozi ambao sisi unaweza ukatuongoza kusema kwamba unatusaidia sisi. Wanakuja maaskari, wanakuja na marisasi yao. Blaza, sisi ni majambazi, sisi ni waizi, hamna mwizi, hamna jambazi. Tunatetea haki za watoto wetu. Blaza, kama nitakuwa nimekosea, naomba serikali iniangalie. Hakuna jambo ambalo mimi naweza kalisimamia.
Na majina naitwa Regina Dickson, ni mkazi wa hapa maeneo ya mtaa wa Chamwino karibu na mahakama.
Kwa kweli tunasikitishwa sana, tunauawa, watoto wanakufa kila siku, sio watu wazima, tuna watoto wazima. Barabara imekuwa sio rafiki, haina matuta. Tunaomba mtusaidie, mtuwekee matuta jamani. Tunalia kila siku. Ulinzi wa usalama na watoto, kusema kwamba mtoto kila siku utamvusha kwenda shule, bado inakuwa ngumu, changamoto. Kila siku tunakimbizana na maisha hapa na pale. Kwa hiyo mtoto lazima aende shule, na mtoto ataogopa kwenda shule kutokana na mzazi, hakuna mtu mzima wa kumsindikiza kwenda shuleni. Sisi tunaomba matuta yawekwe. Tumefanya hivyo kutokana na watoto wanavyopata ajali. Barabara hii ina watu moto wanakimbia sana, si hata magari tu. Hata jana gari iligonga la shule limegonga hapo, lakini tunashukuru Mungu hakuumia. Sisi tulivyoweka hivyo, tumeweka kwa sababu itusaidie, serikali ije tusaidie. Hata nyinyi waandishi wa habari mlivyokuja, basi mtatangaza ili swala itusaidie.
Naitwa Abdalla Rashidi Isa. Naelezea kero yangu. Tumechoka changamoto hii, tumechoka, wanafunzi wanagongwa kila siku, raia wanagongwa kila siku. Wanafunzi wenzetu wasio wanakufa ovyo. Inaniuma. Inaniuma.
Hamadi Mzee ni baba mzazi wa mtoto aliyefariki kwa ajali ya kugongwa pikipiki Sudi Hamadi Saidi.
Jina kwanza naitwa Hamadi Saidi Mzee, ambapo mimi kama ni mwathirika. Wapo waathirika wengine ambao waliotokea wako kwa watoto wawili wa shule ambao ya Chinangali hapo. Ehe, wawili wamekufa kwa siku za pili na wa kwangu ni watatu. Achana na watu wa raia ambao wengine watu wananchi wengine ambao wamekufa katika barabara hii. Mimi mwanangu kagongwa katika zebra ambayo iko pale. Barabara hii ina alama zote. Hakuna hata ambapo sehemu ambayo haina alama. Ina alama zote zilizowekwa kisheria na TANROADS au sijui na wataalamu ambao waliokuwa wanatengeneza barabara. Lakini shida ni kwamba hawa waendesha bodaboda hawafuati sheria ya kujua kwamba hapa kivuko hiki watoto wa shule wanapita. Kwa uhakika magari, kwa mfano kama magari yamesimama pale kwenye zebra ile, kama tarehe hiyo 16 ambao mtoto wangu aligongwa, magari yalisimama na wakasema kwamba watoto piteni. Huko alikotoka huyo bodaboda, alikotoka huko anajua yeye mwenyewe, kayazunguka ile magari kaja kamvaa mtoto. Kwa hakika kwa wewe sheria hawajui, na hata kama wanajua wana makusudi mabaya sana. Na ndio hao hao watoto ndio wana bodaboda ambao sisi tulikuwa tunaovusha hapa wanaenda kusoma, lakini sasa hivi wamekuwa wakubwa wakubwa kidogo kwa wadogo zao, sasa hawataki hata kusimama. Barabara kwa mfano kule ile ya Chang'ombe kule yana bumps pale shuleni, ile ya Nkungu ina bumps, Kizota ina bumps kule katika hivi. Hii ina tatizo lake nini? Jumbe sasa mimi ninachotaka kusema kwamba serikali iangalie swala hili. TANROADS sijui nenda TARURA. TARURA ndio wenye mamlaka nayo, waje wakaiwekee bumps za kisasa ambazo za kitaalamu ziweze kupunguza ajali, kwa sababu vijana wengi sana ambao sasa wanaoendesha bodaboda, mpaka unavyoona hapa wananchi wote wameenda kufanya jambo ambalo lile ni kinyume cha sheria, jambo ambalo wamefanya vijana wamechukia. Watu wametoka wamechukia kwa sababu wadogo zao wamekufa kila siku. Kama haamini, bwana aende akachukue idadi basi kule shuleni, shule ya Chinangali iko pale. Wamekufa wangapi apate. Alafu vile vile aelewe kwamba kule walimu kule wanaofundisha kule, watoto wakifa wanaacha kufundisha, wanaanza kulia. Sasa hiyo taaluma inapanda wakati gani? Sana sana si atakuja kuanza kumfukuza nani mwalimu mkuu kwamba wewe hufundishi, wewe na walimu wako wazembe sana. Hilo ndio analolijua yeye. Lakini akiangalia kwa usalama wa watu ipo ya usafiri, hata kama wakifundishwa namna gani, polisi wamefundisha sana hawa bodaboda kwa elimu na nini na mpaka wameitwa kule kwenye nani, lakini mpaka na nani, lakini shida ni ile ile kwamba hawasikii wala hauelewe, hakuna. Hiyo ndio ukweli wenyewe, uelewa hakuna wala sheria hawafati. Unataka kuniambia barabara hii haina alama zote? Jibu ni kwamba hii barabara imeinama kutoka kule wajenzi, inainamia hivi, na hii inao kutoka kule Chang'ombe inamia, anaona raha akiteremka hivi ting mpaka anakimbiza pikipiki mpaka anainama. Mtoto wangu amekuwa amesoma darasa la pili, na hivyo tumetoka kuzika hapo, na hii sio kama labda wa kiume anaitwa Sudi Hamadi Saidi, na mwingine chekechea juzi kagongwa. Sasa tutakuwa tunagongwa, ina maana kwamba sasa hivi inavyoelekea hata wanafunzi wenyewe wanaogopa kuvuka kwenda kule. Sasa kama wanafunzi wanakataa, oh, unakuja unasema oh, nani wazazi hawawapeleki watoto shule. Mtoto anaogopa, kwani yeye haoni kwamba mwenzake akigongwa kaone yani?
Yeye ni kipofu, anaona tu kabisa kwamba mwenzangu kagongwa na mimi nitagongwa kesho hivyo hivyo.
Kwa jina mimi naitwa Saidi Selemani Mtengeleka, mjumbe wa halmashauri kuu ya mtaa wa Mwaja, kata ya Chamwino. Hapa nina muda mrefu sana toka mwaka 1997 niko mtaa huu. Moja ya changamoto ambazo ziko kwenye mtaa wetu ni mara tu baada ya mji huu kupata barabara ya lami kutoka eneo la Wajenzi kuelekea Chang'ombe kwenda kukutana barabara inayotoka katika soko la samaki kuelekea Chang'ombe. Sasa hapa katikati kuna kituo cha kata, serikali ya kata pamoja na mahakama ya mwanzo. Lakini vile vile kuna zebra ambayo inakatisha kwenda katika shule ya msingi ya Chinangali shule ya msingi. Sasa pale mara kwa mara kumekuwa kukitokea changamoto nyingi sana, hasa akina mama watu wazima, vijana, watoto wa shule hususan asubuhi na saa 9 wanavyorudi kutoka mashuleni. Mara kwa mara wanagongwa sana pale. Sana sana sana. Sasa kikubwa tumejaribu kueleza kwa viongozi wetu wakituahidi kwamba wanashughulikia tatizo hilo, wanashughulikia kwa maana kwamba tulishalalamikia kwamba ikiwezekana pawekwe acha ile zebra ya chini ambayo inachorwa kwa rangi nyeupe, lakini ni bora pangewekwa bumps, jambo ambalo gari ikija ingekuwa inapunguza spidi pale na kuwapisha watembea kwa miguu pale. Lakini matokeo yake watembea kwa magari hawasikii, wasa watu wa bodaboda wakitokea mwelekeo kutoka mahakamani kama wanakwenda upande wa waziri mkuu huku wajenzi, wanakwenda kasi sana, na hata wanatoka kwa upande wa waziri mkuu wajenzi kwenda Chang'ombe, wakifika hapo ni moto kwenda mbele. Sababu nafikiri hata mwendesha bodaboda ukimuuliza anataka kwamba ile bumps haionekani, au mwendesha gari labda mwenye gari kubwa, lakini hao gari ndogo bumps ile haionekani kwa sababu ni imepakwa rangi nyeupe. Labda ingejengwa bumps pale ingekuwa ni rahisi sana, maana wangejua tu kabisa kwamba hapa pana bumps, inabidi ni lazima tufanyaje, tupunguze mwendo. Leo pale kikubwa kilichotokea tulizika mtoto mmoja pale, mtoto wa miaka kama 8 hivi wa darasa la pili. Yeye alikuwa anasoma shule ya msingi Chinangali. Mtoto yule aligongwa pale. Tumemzika saa 10. Sasa kwa vile wananchi wa mtaa huu hali ile imekuwa ya muda mrefu, walivyorudi kutoka mazikoni wakaingiwa sasa na nanio jazba kusema hapa watoto wetu watakwisha, wazazi wetu watakwisha, wazee wetu watakwisha. Walichokifanya waliamua kuweka matofali pale. Wito wangu mimi kwa hasa wamiliki wa barabara, kama ni watu wamiliki mabarabara mijini, kama ni TARURA, basi waje watazame pale tatizo ni kitu gani. Tatizo ni wananchi au tatizo madereva au tatizo waendesha wananchi hawajui sheria au madereva hawajui sheria. Waje wachunguze pale, ikiwezekana iweke alama hiyo. Kinyume cha hivyo, pale kuna njia kuu sana ya pita watoto wa shule wanaotoka upande huu kutoka Chang'ombe wengine na kutoka mtaa wa Mwaja mwingine wanakatisha kwenda shule ya msingi. Ujumbe kwanza kwa waendesha bodaboda wazingatie sheria. Jambo la kwanza. Jambo la pili, waendesha bodaboda wengi tunatoa wito kwa vyombo hivi vya ulinzi na usalama hususan polisi, wachunguze udereva wao, wachunguze udereva wao. Walio wengi sio madereva wale ambao wamepata mafunzo. Na usalama wa mtoto, hasa hawa watoto ambao wako chini ya miaka 10 mpaka 9 8, wapende sana kuwasindikiza na kuhakikisha wamewavusha barabarani kama wanakwenda shule, na wakati wa kurudi hivyo hivyo, kwa sababu wazazi hao hao ndio wanaofanya mikutano ya shule na walimu pale. Wanajua kabisa mimi mtoto wangu anarudi saa 5 au mtoto wangu anarudi saa 9. Kama ni mdogo ni vyema nimfuata.
Akizungumza kwa njia ya simu, meneja wa wakala barabara vijijini na mjini TARURA mkoa wa Dodoma, Mhandisi Gudula Kambanga alikuwa na haya ya kusema.
Jue kwanza matuta sio sehemu ya barabara, na matuta barabarani hatutaki kuyaweka kwa sababu yanaua mabasi, magari.
Mhm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na sisi tunajenga barabara kwa lami ili magari yaende yaongeze mwendo, sio?
Barabara inakuwa mbaya, magari hayatembei. Tunajenga kwa lami ili yatembee. Sasa ukiweka matuta maana yake unayazuia yasitembee. Kwa hiyo matuta tunaweka sehemu ambazo ni za msingi na kukiwa na mazingira ambayo ni hatarishi, kuna watoto wanavuka shule, kuna nini. Kwa hiyo sasa, yaani mimi siwezi nikakwambia tu hapa sasa hizi kwamba sisi tuna mpango wa kuweka matuta 200. Yaani sisi kwenye barabara matuta sio sehemu ya barabara wala sio sehemu ya design, na ni vitu ambavyo tuna discourage kwa sababu kama hatutaki magari yatembee, si barabara tuache vile vile mbaya ili yasitembee. Kwa hiyo ukiona sehemu tunaweka matuta ujue kuna sababu maalum. Aidha ajali zimekuwa za kujirudia rudia, aidha tumeboresha barabara, tumeona kuna hatari ajali ya kutokea, ndio tunaweka matuta. Kwa hiyo matuta sio ujenzi tu ambao tunafanya tu. Kwa hiyo siwezi nikakwambia sasa hivi mimi labda mwaka huu tunajenga matuta 20. Siwezi nikakupa hiyo taarifa kwa sababu matuta hiyo ni occasion na inatokea kutokana na mazingira.
Na pengine sasa kuna eneo fulani ukiwa unatokea wajenzi, ukivuka kama unaelekea Chang'ombe, ukivuka daraja eneo kunaitwa eneo la Mwaja, pamekuwepo na changamoto sasa ya ajali mara kwa mara, pengine mkakati
Sasa hiyo sehemu si haina matuta.
haina matuta, lakini ajali
Ripotini ofisini, tutatuma watu wetu wakaangalie, wakaone hapo kweli pana deserve kuwekwa tuta sawa, au panahitaji kuweka alama, kwa sababu sio kila sehemu ina ajali ni tuta. Njia za kutatua ajali ziko nyingi tu, sawa. Kwa hiyo tuta sio njia pekee yake ya kutatua Tanzania. Kwa hiyo hawa wananchi wa hiyo sehemu, kama hiyo sehemu kuna ajali, lazima walete evidence kwamba kuna mtu mwingine anataka tuta kwa interest yake tu, labda gari zipunguze afanye biashara, akatuambia kuna ajali, kumbe hakuna ajali. Kwa hiyo lazima kuwe na akitupa tupate taarifa, tutapata taarifa ya trafiki kweli hiyo sehemu ina ajali ina nini, na tuzuie vipi ajali. Ikionekana hakuna njia mbadala mpaka tuweke tuta, ndo tunaweka tuta. Kwa hiyo tuta is the last resolution. Ikionekana hakuna njia mbadala kuzuia ajali mpaka uweke tuta, ndio maana tunaweka tuta. Kwa hiyo principle moja ambayo uelewe, tuta halitakii barabarani. Kama barabara hatutaki magari yatembee, maana inabidi tuiache mbovu hivyo hivyo ili magari yatembee kwa mwendo mdogo. Mkitaka barabara ya lami, ujue mnataka gari zitembee.
Na pengine sasa inapotokea mwananchi anajenga tuta mwenyewe, sasa anajiamria, anajenga tuta kwenye barabara ya lami,
Tukimkamata tunamshtaki kwa sababu huruhusiwi kufanya ujenzi eneo la barabara kama wewe sio mamlaka ya ujenzi. Kwa hiyo kama yeye anataka kujenga tuta, aje aripoti, atoe kibali, tuangalie nini. Sasa hivi tukiruhusu kila mtu kwenye nyumba yake aweke tuta, kila mtu kwenye duka lake anaweka tuta, hizi barabara zingekuwa zimejaa matuta. Yaani tungeachia hiyo kitu, kila mtu aweke tuta anapojisikia, barabara singejaa matuta, alafu ingekuwa watu watembei kila sehemu gari tuta tuta tuta.
na pengine.
Kwa hiyo tuta, ukitaka kuweka tuta, sisi ndio tunajua mazingira gani aweke tuta na kwa nini. Kwa hiyo anatakiwa ripoti ofisini kwetu, tucheki, tuangalie mazingira. Ni akiweka tuta tukimkamata, hiyo tunamshughulikia kisheria. Kesho tutafuatilia hiyo issue tuone imekaaje.
Kutoka mkoani Dodoma ni mimi Fusnigim Galafoni.